Naam. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mwenyekiti alionya tuzame ndani ya mada. Mada sio ubini wa Paulo, ni utume wake. Mkitaka chagueni kesho kutwa tukupe ubini wake. Mada utume wa Paulo. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen. Amen.
Hii ndio sauti ya The Christian
Power.
Mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe, msaidie kijana, anahitaji kusaidiwa.
Maliza
Dakika 10 kamsaidia.
Naam, Wakristo, haleluya.
Amen.
Unajua kitu kimoja lazima niwaambie Waislamu. Unajua wapo Waislamu wenye kuelewa hapa. Porojo mbali na ukweli mbali.
Naam, naam, naam.
Sasa huyu bwana kata porojo baada kujibu hoja. Pamoja na kumtoa mwalimu wa kwanza baada kumuua mwalimu wa kwanza kaka pembeni. Wakaji hadi kwa mwingine naye ayetoka afadhali kaingia pote ya mbali. Kana vichekesho. Hivi ni vichekesho. Angalia aya tu nimeandika zaka toa hizo aya. Hebu msomaji, rudia hii 15:9 Korinto wa kwanza.
Naam. 15:9 Korinto wa kwanza.
Sasa Paulo sio mtume, Paulo sio mtume. Atoa hii, hebu soma hiyo aya.
Inasema nitasema katika jina la Yesu.
Sikilizeni Waislamu pate kuelewa hawa porojo. Soma.
Nitasema maana mimi ni mdogo katika mitume.
Hivi mtu akisema mimi ni mdogo katika mawaziri, ina maana sio waziri? Wanaelewa sawa. Wakristo wanaelewa.
Amen.
Wanaelewa Waislamu. Unajua ni hamuelewi.
Amen.
Wanaelewa sasa. Yaani ukisikia mimi mdogo katika mawaziri, maana ni waziri ni mdogo.
Amen. Amen.
Ukisikia mimi mdogo katika mawaziri, maana ni waziri mdogo. Wapo mnashindwa kuelewa. Sasa tulieni sasa. Tulieni. Bwana, mbona vipi imekuwaje hapo?
Hebu subiri kidogo. Haya.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu ndugu zangu, aya hii imesomwa sasa hivi na Said Juma hapa.
Bwana muda
Naomba mnisikilize, tuwe na utaratibu. Amalize asimalize, aya imesomwa sasa hivi mnaijua. Kama nyinyi mnagundua kuna ujanja ujanja unatumiwa. Juzi nimetoka kuzungumza hapa, kuna majibu sahihi na majibu, nikatoa mfano wa watoto wa shule ambao wanafanya mtihani. Wengine wanajibu yale majibu sahihi ndio wanaambiwa wamefanyaje, wamepasi, na wengine wanajibu lakini sio sahihi, ndio maana wanaambiwa wamefanyaje, wamefeli. Sasa tutulie, asome hiyo aya, asome hata robo, mradi ishajulikana kwamba kule mbele mategemeo yake ni nini. Na jana mmeona imesomwa aya nusu, lakini mbele ilivyomaliziwa ikawa imetoa majibu. Mimi nakombeni tusimpotezee muda, tumwachie dakika zake 10. Nakombeni tafadhalini ndugu zangu.
Anza upya muda wangu.
Naomba kitu kimoja, unajua liko tatizo. Unapokuwa anasoma yeye, msikilize. Huyu aliyesoma mwalimu wenu kaidokoa kaianzia kati. Huko hamjasema nyie, kimya. Aza mwalimu ameanzia alikoanzia, ataanzia juu atamaliza chini. Ionekane je, Paulo kweli sio mtume? Anaposema stahili kuitwa mtume, ana maana gani? Mwalimu kakata robo ndoko chini kashuka kumaliza akishuka kibano. Tulieni sasa. Mwalimu tuendelee maneno.
Kwa hiyo mkitulia Waislamu ndio mtaelewa elimu, sio kupiga kelele. Huyu katoa andiko 15:9 kwani aya za 9 zimeanza 1 mpaka 9. Mbona kwanza juu? Mbona kwanza juu? Kwa hiyo mimi natoa andiko, sikilizeni mpate kujua elimu. Mimi nitafika mpaka chini hii, tulieni sasa. Hebu rudia hayo.
Naam. Inaendelea kusema, inasema maana mimi ni mdogo katika mitume.
Ndio. Kwa nini kasema ni mdogo katika mitume? Kuna sababu yeye kasema hivyo kwa chini. Lakini mtume, lakini mdogo katika mitume. Nikatoa mfano. Ukisema mimi ni waziri mdogo katika mawaziri, maana ni waziri ni mdogo. Ana maana gani kusema hivi mdogo katika mitume? Bwana fanua, nyinyi tulie, sikilizeni elimu. Endelea.
Ninaendelea. Nisiyestahili kuitwa mtume.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Kwa sababu
Tulieni basi. Tulieni. Kwa nini amesema?
Subiri Gaspar, unajua kitendo cha subiri, subiri, subiri. Kitendo cha walimu kusimama takbir hii inakuwa ni kuharibu. Walimu kama walimu, hata kule usikii kupiga haleluya walimu. Kuna kuvuruga hoja kiujanja ili watu wasielewe.
Langu hapo.
Tumesema walimu kama walimu hawapaswi kupiga haleluya au takbir. Kama kule kapiga ni kosa, asirudie. Kama huko anapiga ni kosa, hii ni utaratibu. Usivuruge makusudi kiujanja watu waelewe chini. Wewe vipi? Gaspar, twende.
Mimi namaliza mpaka chini, tulia sasa ni elimu. Yaani mkitulia mtasikia elimu, sio kupiga kelele.
Kwa nini Paulo amesema nisistahili kuitwa mtume?
Naam.
Kwa nini? Hebu anafanua hapa chini. Endelea.
Inaendelea.
Sikilizeni.
Kwa sababu naliliuzi kanisa la Mungu,
Unaona? Kwa sababu kanisa la Mungu tunasema hayo. Wanashangilia Waislamu, wanaelewa. Yaani wanashangilia. Yaani hivi, yaani Waislamu wanakubali kwamba kanisa la nani ni la Mungu. Wanakubali hili, ndio maana wanashangilia. Lakini kwa nini anasema hayo? Sasa maliza hayo.
lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi.
Lakini maliza. Ni hivyo nini? Si mtume sasa kwa neema ya Mungu. Wanaelewa sasa. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Nilivyo kivipi sasa? Tulieni sasa. Tulieni.
Inaendelea.
Endelea.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Unaona? Endelea. Unaona? Neema ya Mungu pamoja nami. Ipi neema hiyo? Nimetoa andiko katika Matendo ya Mitume sura ya 26 aya ya 12. Mungu amtokea Paulo anamwambia na kutuma wewe Paulo uende kahubiri mataifa katika mataifa jina langu wana wazeli na wafalme. Kamtokea kamtuma kazi ya kuhubiri injili katika mataifa. Ndio neema ya Mungu ile.
Amen.
Huyu bwana akasema, mwenyekiti akasema hivi, hawa bwana wana kaida kata aya. Hata jana tumekata aya. Jana si aya tukata, nyewe muelewi. Sasa rudia ile aya 63:2.
63:2.
Qur'an, yani tulikata ile aya. Nyewe hamjaelewa. Tulieni sana elimu, sio ushabiki. Acheni ushabiki. Soma aya hiyo.
63:2.
Kasema jana tumekata aya tukumaliza, sasa maliza aya hiyo.
63:2. Yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu.
63:2 na 3:2.
63:2.
Anza moja.
Inasema sawa, nilisoma 62.
Soma anza moja.
63:2 inasema wanapokujia wanafiki husema
Anza moja hapo. Wanapokuja wanafiki husema, wanafiki wasema nini?
tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mungu,
Unaona hao ni wanafiki. Wanafiki wanasema Muhammad ni mtume wa Mungu. Je, wanafiki wako sahihi? Endelea. Wanafiki wasemaje?
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake.
Endelea. Wanafiki wanasema hivi, wanasema wanafiki na Mungu ajua mtume wake.
Na
Mungu yeye anasemaje?
Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Ongo hajamchagua. Maliza. Wameelewa sasa. Yaani wanafiki ni waongo. Anakataa kusema hajamchagua. Rudia hiyo, rudia.
Aya, wanapokujia wanafiki
Tulieni, rudia, sikileni. Tulieni, sikileni andiko. Rudia hapo.
wanapokujia wanafiki husema
Wanafiki wasemaje?
tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Hao ni wanafiki. Wasema wewe Muhammad ni mtume wa Mungu. Hao ni wanafiki. Ukimwona mtu asema wewe ni mtume wa Mungu, huyo ni mnafiki. Endelea. Wanafiki wasemaje?
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake.
Wanafiki wanakusema wanasema hivi, Mungu ajua mtume wake. Je, Mungu anakubali mtume wake? Muhammad hao anakataa. Maliza.
Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa kwa hakika wanafiki ni waongo.
Hakumchagua uongo, hakumchagua Muhammad uongo. Ni vipi? Tumemaliza hiyo. Kwa hiyo wanafiki ni waongo. Kwa sababu gani? Mungu anatoka kwa mtume wake. Ndio tumemaliza, tumemaliza. Tuliko Paulo. Ni hivi. Unajua watu labda hawaelewi. Tunasema hivi. Kwa Ubaka akasema hivi kwamba eti yule bwana amefagilia mwanamke kuja kufungua maombi hapa, yule mwinjilisti yule kuja kuhubiri hapa. Sasa hivi wanawake wasinene katika kanisa. Nikasema hivi, hapa nazungumzia kanisa. Hapa hili sio kanisa, hili kuna Waislamu hapa. Kanisa baki ni waumini wa Kristo, waamini Kristo kanisa, sio Waislamu. Nyie sio kanisa. Ninyi hapo ni Waislamu. Kanisa maana yake ni waumini wa Kristo, ndio ile kanisa. Ndio maana ile akasema ametoa aya Qur'ani 40:78 kwamba eti amesema Paulo mtume wa Allah. Wao wameshinda kuelewa. Allah ripota asema hivi, yeye Allah hakufunua Muhammad mitume yuko kabla yake. Na Allah akasema na mitume yote afanye muujiza ila kwa idhini ya Mungu, sio kwa idhini yake yeye. Yeye hana muujiza. Allah hana muujiza mmoja hana. Ila Allah atoa ripoti kwamba mitume afanye miujiza kwa idhini ya nani? Ya Mungu ambaye ni Yesu, sio yeye. Ni hapo sio wapi hapo? Kwa hiyo anasema hivi, tumesema Paulo ni mtume wa Mungu walio wa kweli. Labda huyu bwana ameshindwa kuelewa Kiswahili. Mtume yeyote, Mungu mwenyewe huwa anamtuma, anampa na ishara. Anampa na ishara. Nimetoa. Ishara gani Paulo alipewa kama ni mtume? Kapewa ishara gani? Rudia Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya 11.
Matendo 19 sura ya 10.
Na moja. Nyie mkitulia namna mnasikia elimu.
Matendo 19:11.
Mkitulia hivi mnasikia elimu, sio mikelele.
Inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo,
Kwa mikono ya Paulo akafanya nini Mungu?
Miujiza ya kupita kawaida.
Unaona, asingekuwa mtume wa Mungu asifanye miujiza kama hii. Mungu ndio kama miujiza Paulo, midai ipi? Maliza hayo.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, Na pepo wachafu wakawatoka.
Ndio. Maliza. Unaona, huyo ndio mtume wa Mungu, anatoa mapepo. Huyo ndio Mungu mwenyewe anafanya kazi hiyo. Hasa Paulo atakuwa nani hapa?
Mtume wa
Paulo ni mtume wa Mungu. Wapi mnashuka Waislamu hapo?
Naam.
Wapi mnakwama hapo Waislamu? Kwa hiyo shahada ya kwa leo hii ni hii hapa, hakuna Mungu ila mmoja, jina lake Yesu, na Paulo mtume wake, ndio shahada ya kweli.
Naam.
Kwanza leo msikitini toe shahada hiyo. Hiyo ndio kweli hapo tunawapeni. Hawa ni jazba tu na chuki kwa Paulo. Hawa jazba na chuki kwa Paulo, lakini wanaelewa kweli. Rudia 9:1 Korinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza 9:1.
9:1 rudia. Paulo anasemaje?
9:1 Wakorintho wa kwanza inasema, je, mimi si huru?
Sasa Paulo anasema, sikizeni yeye anaongea hapa. Endelea.
Mimi si mtume? Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi katika Bwana? Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi.
ndio, Maliza.
Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana.
Hilo hilo
hilo na hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza.
Wakristo haleluya.
Amen.
Paulo anasema nyinyi mkimkataa kama Yesu mtume wa Mungu, amesema mwenyewe Paulo. Ikiwa mimi mtume kwa nyinyi mnanikataa, ni mtume kwa Wakristo. Kwa maana hili jamaa kwa ananiulizia, oh, kumza mtume Paulo amekajibu hapo. Kajua kuna kizazi kitakuja baadaye, kizazi cha ubishi, kizazi cha chuki, kizazi cha ukaidi ambao ni Waislamu watakataa mtume wa Paulo. Yeye akasema mapema kwamba yeye ni mtume kwa wale wanaoamini ambao ni Wakristo. Sasa wapi na kwa jazba? Jazba la nini? Hawa jamaa vipi? Hawa jamaa vipi? Kwa hiyo Waislamu chini jazba na chuki kwa Paulo. Rudia 26 Matendo. Aya anza mstari wa 15 hapo.
26:9 Matendo.
26 anza 15 hapo.
15. Inasema 26:15 kitabu cha Matendo.
Soma hiyo.
Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Maana akaniambia,
Bwana akaniambia,
mimi ni Yesu, ambaye wewe unaniudhi.
mimi ndimi Yesu Endelea.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii.
Yaani Yesu kamtokea Paulo kutoka mbinguni, kamtokea Paulo Yesu. Ala hawezi, Muhammad hawezi. Jana tumedai aya kwa Muhammad. Aya gani amtokea Muhammad kwa mtume? Aya yatoka mpaka leo. Lakini Mungu atoka mbinguni amtokea Paulo, anampa kazi ya utume kuhubiri katika mataifa. Sasa nyinyi mshokola wapi hapo? Huo ndio utume wa Paulo. Kwa hiyo Waislamu cha jazba, Paulo mtume wa Mungu, acha jazba Waislamu. Wakisema haleluya.
Amen.
Waislamu wanaelewa.
Message sent and delivered.
Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Tayari kamaliza dakika zake 10. Watu wa muda, inapotokea interruption pap naweka stop. Akianza mwalimu pap naweka start. Kwa hiyo ilitokea labda interruption kama hiyo mlijisahau kidogo. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa wakati huu namkabidhi mwenyekiti kiongozi wa mkutano huu ili kwa yale yanayojiri.
Sitaki kupoteza muda. Leo tuna maswali matatu matatu. Mada, Paulo kapewa utume na nani? Sasa nilichotaka kuzungumza kwa dakika hizi mbili ni kwamba sisi watu wa Tanga, kawaida dunia nzima wanajua kama Tanga watu wamesoma, wana elimu. Sasa nyinyi hapa ndio mnakuwa majaji kwamba haya yaliyozungumzwa ni sahihi, haya sio sahihi. Narudia jana pale pale kwamba hawezi Mkristo kuja hapa juu akasema Muhammad ni mtume. Akisema Muhammad ni mtume atakuwa Muislamu. Sasa hawa wacha wapinge, faida tunapata sisi. Sasa juzi walikuja watu hapa wakauliza hii mihadhara ina faida gani? Watu wametoka Boraska. Sasa jana Mungu kajibu kwa vitendo, ndugu zangu Waislamu. Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, kwamba yeye ataonyesha ishara katika kila pembe za dunia, alama za Mwenyezi Mungu mpaka watu waijue haki iko wapi. Jana mmeona nyinyi hapa kaja mama ameingia katika Uislamu. Takbir.
Faida au sio faida hiyo? Faida au sio faida? Sio huyo tu, jana wamesilimu wawili, sio mmoja. Mmoja jana kaenda kusilimia msikiti Masjid Heri, imamu yuko hapa, huyo hapa. Kaenda kusilimia msikitini, anasema hapa mimi naona aibu. Sasa cha masikitiko, sikilizeni hichi kipande cha karatasi ambacho nakisoma. Anasema hivi, asalamu alaikum, naomba mnisikilize. Kwako mwenyekiti wa Kiislamu, mimi ndiyo yule Salma niliyesilimu jana. Ndugu zangu wa Kristo wamenifukuza. Unaona hao? Hao wana roho mbaya siku zote. Wamemfukuza wale. Waislamu tutampokea au tumpokei? Nani na nani anasema tuko tayari kumpokea? Unaona, Salma ndugu zako hao hapa. Takbir! Takbir! Kaka yake huyu kamwaga, anamwambia mimi naenda kusilimu. Akamuuliza unaenda kusilimu kwa ajili gani? Akamwambia wale mashehe wanazungumza ukweli, huku mimi naona ujanja ujanja. Kwa hiyo kaingia jana katika Uislamu, kaka yake ukamnyima chakula na akamfukuza. Sasa tunakwambia we mfukuze, si tutamchukua, wala hatuna matatizo sisi. Sawa Waislamu au sio sawa? Sheikh Said Juma dakika 10 inshallah. Said Juma dakika 10.
Tatu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, naomba tuwe watulivu na Wakristo pia. Huu ni wakati maalum kwa ajili ya watu kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Naomba kila mmoja achukue utulivu mkubwa na asikie maneno machache sana. Tunataka tutumie dakika 10 tu kwa upande wetu Waislamu, kwa sababu mada ina maswali mengi na makubaliano yetu, kwa sababu kesho ni siku ya mwisho ya hii debate hapa. Maana yake tupate walau katika hizi siku mbili kuulizana maswali walau matatu matatu, alimradi kila kitu kiwe kimewekwa wazi. Nataka kuongea mimi ni kitu kimoja. Kila Muislamu anayetoka nyumbani kwake na kuja katika umuhadhara anaangalia mandhari nzima ya muhadhara. Katika debate yetu sisi hatujaweka majaji, tukiwa tuna maana kwamba hii ni dini. Dini inapozungumzwa, wewe Muislamu mwenyewe ndio mwenye wajibu wa kusikiliza yale yanayozungumzwa. Ukishatoka hapa, wakati umelala kitandani kwako, unaweza uka flashback matukio yaliyotokea katika kiwanja. Utajua kwamba shehe fulani pale kazungumza sawa sawa, yule pale kapita kifundi, yule pale kababaisha na vitu mfano wa hivyo, na lengo linaweza likatimia la watu kuingia katika Uislamu au wewe Muislamu kuendelea kuongeza mapenzi katika Uislamu wako kwa kile kinachozungumzwa hapa. Nataka niseme kitu kimoja kwa haraka haraka kwamba shughuli hizi tunazoziendesha hapa watu wachache sana bado hawajazielewa, lakini wengi katika Waislamu wamekwisha elewa tayari.
Je, nione mimi hapa. Hawa nipigie simu 0715979779, 0715979779. Haya, nani hapa anasema yeye atamchukua yule dada akae naye? Namba ya simu ni 0715979779. Nani anasema yule dada atamchukua akae naye? Sio amchukue alafu akamgeuze mwanamke. Amchukue aishi naye kama ndugu yake wa Kiislamu. Nani katika uwanja huu yuko tayari?
Sheriko huyu hapa dada anasema atamchukua.
Yuko wapi?
Huyu hapa. Takbir!
Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Aya, yuko mama kajitolea hapa, tutachukua kontakti zake, ataishi naye huyo mama. Sasa mtu akitaka kumuoa huyo ananipigia simu, tunaondoka yeye na mimi mguu kwa mguu kwenye kibanda kile cha kijani. Mimi mwenyewe mchana nimetoka pale pale. Wewe unaogopa nini kwenye kibanda kile? Tangazo la mwisho Waislamu, kabla sijamkaribisha mwenzangu hapa, ni kwamba nimepewa tangazo na Ustadhi Bonge, anasema kuna
Nampokea roho. Wamero wamesema ndio. Wameshangilia, wamesema ndio. Waislamu wakielewa wana tabu, ndio uzuri wao. Kwa wapendwa katika Bwana, nafikiri kitu kimoja ya mioyo yao. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, lihimidiwe na litukuzwe jina lako, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Wote waliokwenda kutoa, naomba uwabariki, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, na wote useme amen. Naam, hapo nitatoa matangazo mawili matatu kizuri.
haya.
Unaweza kujipatia kopi ya midalo, iko safi wala haina utata. Bwana Yesu na asifiwe. Naam. Kwa Kwa wakati huu tumemaliza kwa upande wetu. Kwa hiyo moja kwa moja mwenyekiti ambaye ni mwongozaji wa mkutano, nitakukabidhi maiki ili uweze kumpandisha mwadhiri aje kujenga swali. Kujenga swali dakika 3, anayejibu dakika 5.
Haya, Mazinge atapanda juu, atauliza swali la kwanza. Swali la kwanza, Ustadh Mazinge, fanya haraka, muda unaenda. Hamidu uko wapi? Hamidu.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Ya nenda hapo. Ya. Hebu subiri kwanza. Ya nenda hapo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walan tarudha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'u millatahum.
Tabia milatahum.
Sadaqallahu alazim wa sadaqa bi rasulil karim. Watukufu Waislamu wa Tanga, hatukukosea kuleta muadhara huu Tanga, wala hatukubahatisha. Nataka nikuonyesheni miujiza iliyotokea juu na dakika 3 na summarize, alafu nauliza swali katika dakika 3. Kuna kidume kapanda hapa akasema Yesu ni Mungu na Paulo ni mtume wake. Bwana Yesu, kuna mtu kapanda hapa kasema wewe ni Mungu. Maneno haya wewe umemsikia, unatuambiaje? Yesu anasema kanisingizia. 4:43 Luka. Naponda, alafu mimi nauliza swali dogo. 4:43 Luka.
4:43 Luka nasema, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu
Naam. Yesu anasema imempasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu
katika miji na vijiji,
katika miji na vijiji.
maana kwa ajili hiyo
Anasema Isa au Yesu, maana kwa ajili hiyo.
mimi Yesu nalitumwa.
Anasema Yesu katumwa. Yesu anasema katumwa, huyu bwana anasema Mungu. Sijui tumuelewe nani? Nyinyi Waislamu tumwamini nani? Alafu huyu bwana mmoja alipanda hapa akasema Paulo utume kapata jangwani. Hivi Paulo ulishawahi kutoa utume jangwani? Paulo anasema ananisingizia. 24:24 Mathayo. Yesu anasema uongo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule.
Na
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, wakiwaambia yuko jangwani, msiende.
Takbir. Nauliza swali. Hebu naomba mnisikilize, alafu atakayekuja hapa msikilize. Nauliza swali la kila mtu aliyekuja kwenye mdahalo huu ajue jibu lake ni nini. Siulizi swali kwamba mtu asijue jibu lake. 12 Mathayo, alafu nauliza swali.
12 katika kitabu cha Mathayo, wale wenye kusoma ndani ya kitabu kinachoitwa Biblia
Tufuatilie, kila mtu tufuatilie, alafu tusikilize nauliza swali katika aya. Alafu atakayekuja kujibu mumsikie anajibu yeye.
inasema,
Vurugu lake mtaliona hapo. 12 Mathayo.
na majina yao mitume 12 12 ni haya. Wa kwanza Simeoni,
Na subiri, na majina ya mitume 12 ni haya. Tunahesabu.
wa kwanza ni Simeoni aliyeitwa Petro,
Simoni wa kwanza,
na Andrea nduguye,
Andrea wa pili,
Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo,
wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Naam, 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 naam.
Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo na Alfayo na Thadayo, Simeoni Mkananayo na Yuda Iskarioti ndiye mwenye kumsaliti.
Sikilizeni swali. Naomba tusikilize swali, kila mtu awe hadhiri. Katika aya niliyoitoa inayozungumzia mitume wa Bwana Yesu 12, katika aya hii niliyoitoa Paulo yupo? Sikilizeni swali. Nawauliza subiri.
Haya, umeeleweka. Muda umeisha, muda umeisha.
Namuuliza wale.
Muda umeisha, teremka.
Naam, Paulo yupo? Ndio swali nauliza.
Bwana, unaongeza muda sasa, teremka, teremka.
Haya, swali lake mhadhiri wa Kiislamu anauliza, Yesu alikuwa na mitume 12, kina Manase, Zabuloni, Benjamini. Sasa anauliza katika ile aya ambayo imesomwa pale juu, je, jina la Paulo kama yeye ni mtume wa Yesu limo? Sasa mwenyekiti, mpandishe mtu.
Hai. Bwana Yesu na asifiwe. Hey, ili kweli nalo tatizo. Yaani kumbe wakati walimu wanafundisha watu wamelala. Sasa mimi nafikiri atakaye kwenda kumsaidia atakuwa ni kijana mdogo tu, yule yule wa jana. Na swala lake ameshauliza yumo ama yumo. Sasa Biblia itajibu kama yumo ama yumo. Msikilizeni mwalimu kwa dakika 5. Mwalimu Simon kamsaidie. Kamsaidie dakika 5.
Samahani kidogo mjibuji swali, kabla hujajibu swali isije katokea mzozo kama jana. Narudia tena swali anauliza huyu bwana, orodha ya mitume wa Bwana Yesu imetajwa katika ile aya ambayo imetolewa. Swali lake anauliza, je, hapo katika hao mitume jina la Paulo lipo? Ndio swali la huyu bwana.
Ndio nimesema aliyeuliza na nyinyi mtulie, Biblia itajibu, sio huyu yumo ama yumo. Kama yumo kivipi? Msikilize vizuri. Maana anaanza kujibu kwa taratibu. Kijana Simoni, naomba msaidie. Kijana mdogo miaka 14 na robot. Msaidie hapa.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Muulizaji upe wake ni mdogo zaidi kulingana na yeye anavyotegemewa na Waislamu. Swali hili hata Waislamu anashangaa. Yaani ningekuwa Muislamu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, msiba. Sasa Yesu alianza na mitume wawili, Mathayo 2:5.
Mathayo Mathayo 2:5.
2:5.
Mathayo 2:5 nitasoma katika jina la Yesu. Inasema, nao
Nini?
wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi.
Nini? Inatosha. Katika Bethlehemu ya Uyahudi alitakiwa atoke Mwokozi ni Yesu. Yesu akabidi aanze na mitume wa kwanza Mathayo, Petro, baadaye akakamilisha Luka 10:1.
Luka 11. Luka 11.
10:1 Luka.
11.
10:1 Luka.
10:1 Luka. 10:1 Luka nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
10:1 Luka inasema.
Halasikia mitume wa Yesu sio tu 12. Yesu alikuwa na mitume zaidi ya hiyo, alafu tutakufundisha.
Inasema Basi baada ya hayo
nini? Basi Bwana
aliweka na wengine 70.
Bwana Yesu aliweka na wengine 70.
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda katika kila mji.
Akawatuma wawili wawili waende katika kila mji. Yesu alikuwa wanafunzi zaidi ya 70. Ila alianza na 12, baadaye akaweka 70. Katika 70 Paulo yupo hayupo? Tutaangalia.
Sawa sawa.
Wakisaulia.
Amen.
Yesu alikuwa na wanafunzi 70.
Naam.
Sasa akatoa 2:5 listi ya 12 alianza kazi. Yesu aliongeza listi. Mfano, wewe kuna timu ya taifa, kocha anapanga kikosi, baadaye anamweka mwingine benchi, anamweka mwingine.
Amen.
Paulo yupo 9:1 Matendo.
9:1 Matendo.
Moja Matendo.
9:1 Matendo ya Mitume. Paulo yupo au yupo?
Yupo. Yesu mwenyewe anatambua.
9:1 Matendo. Lakini
Sauli Ndio.
akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka mpe barua za kuendea Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalema.
Ndio. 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 Sikia ya hii mazinge.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ndio. Ndio. Nuru ikamwangaza toka mbinguni Paulo, nuru imemwangaza, nuru kuu ipitayo miangaza yote. Nuru ikamwambia nini?
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akaanguka chini. Nini? Mbona waniudhi?
Akasema, unani wewe Bwana?
Nini? Akasema, unani wewe Bwana?
Naye akasema, Mimi
Naye akasema nini? Mimi
ndimi Yesu
Wakisaulia. Kwa hiyo Yesu alianza Wanafunzi wawili akatimiza 12, akaongeza 70, Paulo akiwemo ndani. Petro anamtambua. Petro wa pili 3:15.
Petro wa pili 3
15.
Petro wa pili 3:15.
Paulo yupo huyu hapo.
Petro wa pili.
Yesu anasema Paulo ni chombo chake kiteule, alichukua jina lake kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anamtambua Paulo. Petro anasemaje?
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
Nami huyo ni Petro. Huyo ni Petro. Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
alivyoandikia kwa hekima aliyopewa,
kwa alivyoandikia nyaraka kwa hekima aliyopewa.
vile vile kama katika Amen.
Haleluya. Hata katika agizo lile Yesu aliposema yupo na sisi siku zote, ndio hapo akamteua chombo kingine kiongeze nguvu katika kupeleka ujumbe wa Yesu. Ndio maana Yesu sasa akaongeza Paulo aende na yeye aichukue jina lake apeleke kwa watu wa mataifa. Matendo 13 aya 46.
Matendo 13:46.
Aya 46. Ndio.
Matendo 13:46 nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Inasema 46.
Kwa Yesu aliongeza listi, alianza na wanafunzi wawili wakaa 12, baadaye akaweka 70, na leo Yesu akamweka Paulo kwa mtume wa mwisho kwa niaba ya kuhubiri Injili kwa watu wa kila taifa. Tupe habari, Paulo ni nani? Nini?
Inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali.
Hebu samahani kidogo Waislamu, naomba mkae mnisubikize mimi. Kuna jambo kubwa sana, kaeni nyinyi wenyewe mtajua kwamba kuna jambo kubwa. Naomba mtulie kwanza dakika moja malize huyu. Kuna jambo muhimu sana.
Twende kasi.
Inaendelea kusema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa.
Wakishauri. Kwa hiyo Paulo aliwekwa ili awe nuru ya mataifa, ndio maana akalichukua jina la Yesu kwa watu wa mataifa akawahubiria Injili.
Amen.
Na huko alienda wapi? Galatia 1:17.
Galatia 1:17.
Ndio.
Galatia 1:17 inasema, inasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Paulo hakupanda kwenda Yerusalemu
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
kwa wale kwa mitume kabla yake.
bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka mitatu.
Wakishauri. Paulo alipopewa utume beki ya kwanza akaenda Uarabuni. Wakishauri. Kwa hiyo Paulo ni chombo kiteule cha Yesu kwa baba mataifa. Mwenyekiti vipi? Muda umeisha.
Galatia 1:1.
1:1 Galatia.
Galatia 1:1. Paulo mtume,
Paulo
Sallallahu ala Muhammad,
mtume wa wanadamu, wala kutumwa na mwanadamu, bali wa Yesu Kristo.
si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu.
Ngoja nasubiri mwenyekiti, sielewi kwamba umeambia watu watulie. Naomba tutulie watu wote, naomba na huko tulie jamani. Ni hivi, Bwana Yesu na asifiwe. Naomba msikilize mimi na mwenyekiti ambacho tunataka tuwaeleze. Wapendwa, niliwaambia awali kwamba twende katika muda unaotakiwa, sawa sawa, eh? Na leo nilipopanda juu niliwaambiaje? Ninaomba ili swala msiwe la kufanya the comedy liwe siku moja, fanyeni kila siku, Waislamu wavutike. Wametia agizo na hapa inataka kufanyike the comedy, watu wavutike, kwamba anasilimisha mtu hapa.
sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo sio mbaya watu wana the comedy, sisi tuendelee. Haleluya, asante sana
Waislamu naomba mnisikilize mimi. Takbir, takbir. Unajua tatizo nyinyi hamuelewi, sisi ndio tunaelewa ndugu zangu. Hapa huyu anatumia hekima. Kuna mtu anataka kusilimu, sasa wanafanya ujanja wa kuzuia. Kwa hiyo kuna mama huyu kaleta barua anasema mimi naitwa Stella nataka kusilimu. Huyu hapa huyu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
mwenyekiti. Mwenyekiti, baada ya kesho mwenyekiti.
Takbir, takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah wallahu akbar.
La ilaha illallah,
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahi.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu ushindi au sio ushindi?
Ushindi.
Ushindi au sio ushindi?
Ushindi.
Takbir!
Allahu akbar.
Haya, mama sema bismi
Bismi lahi rahman rahim.
lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu.
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu, Yeye ni mtume wa Mungu.
Yeye ni mtume wa Mungu.
Jina lako wewe ulikuwa unaitwa nani?
Mimi nilikuwa naitwa Stella.
Stella nani?
Stella Wilfred.
Ulikuwa unasali kanisa gani?
Nilikuwa nasali Lutheran.
Lutheran Church. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Aya, Waislamu, kila Muislamu anayetaka dua akae chini. Jina unataka jina gani mama? Jina la Kiislamu unataka jina gani?
Nataka nite Mariam.
Anasema anataka kuitwa Mariam. Takbir! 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 Aya, na huyu naye kamfukuzeni, Waislamu watamchukua. Takbir! Aya, Waislamu naomba tukae chini sasa tuombe dua. Tunaomba zile bahasha muzichukue kesho, muzirudishe. Kazi tunayofanya ndugu zangu ni kubwa. Mama anataka kumsaidia huyu mama aje amsaidie hapa. Anataka kutoa sadaka yake anaweza kuja kumsaidia, lakini vibaka msije hapa, kwa sababu jana nimekuoneni nyinyi. Unaona?
Kuna kidume, kuna kidume.
Eh? Yuko wapi?
Kidume mwingine.
Mwingine huyo hapa anataka kusilimu. Takbir! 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 Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takbir! Takbir! Aya, tusubiri Waislamu. Subirini kwanza, subiri. Ustadhi Karama msilimishe huyu. Fanya haraka haraka.
Waislamu tutulie. Waislamu anasilimisha.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
Sema bismi
Bismi
la ilaha illa Allah.
lahi rahmani rahim.
Lahi Rahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu alla ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammadan rasulu la.
Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Mtume Muhammad
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
ni mtume wa Mungu na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Takbir! Takbir!
Jina lako ulikuwa unaitwa nani?
Mimi nilikuwa naitwa Yohana Ernest.
Yohana Ernest, ulikuwa unasali kanisa gani?
Nilikuwa naswali Anglikano.
Eh?
Anglikano.
Anglikana. Inna lillahi.
Sasa hivi unataka jina gani?
Mimi naomba mnichagulie wenyewe jina.
Jina lako wewe utaitwa Ibrahim. Sawa?
Sawa.
Takbir! Takbir! Huyu aliosilimu sasa hivi katoka kwenye jukwaa lao kule. Huyu aliosilimu sasa hivi katoka kule. Waislamu, ushindi au sio ushindi? Ushindi au sio ushindi? Kazi hii inafaa au haifai? Nani anasema tuongeze muda? Nyoshe mkono. Takbir! Takbir! Aya, kama kuna mtu mwingine anataka kusilimu aje juu hapa, msiogope nyinyi. Aya, wanataka kumtunza sadaka wanaweza kuja kumtunza hapa Ibrahimu na huyu mama. Wanataka kutoa sadaka waje msaidie. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wanataka kuchukua zile bahasha wazichukue zile bahasha, Ustadhi Said Juma, na wale ambao wanataka dawa, dawa ziko pale kwenye spika, zile bonge iko pale kwenye spika. Tumsikilize Ustadhi Said Juma dakika moja tu.
Waislam takbir! Waislam kila mmoja anyamaze, anyamaze ili tusikilizane kwanza. Naomba kila mmoja awe kimya hapo hapo alipo, anyamaze tusikilizane. Kuna tangazo muhimu sana. Kila mmoja anyamaze ili tusikilizane. Mwenyekiti wa Wakristo aje atangaze hapa mada ya kesho, lakini pia tunaomba kuna watu wanaotakiwa kuwatunza hawa, kama watakuwa wapo tayari, maana yake itakuwa sawa sawa. Allahu akbar, Allah.
Sogea kidogo nyuma. Hebu sogea, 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 sogea. Odi hapo. Odi hapo, mic, mic, mic. Odi mic hiyo.
Pamoja. Wa ashhadu Muhammada Rasulullah.
Hapa sioni.
Mpe. Kwa moyo na tunabainisha kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja,
Tunakiri kwa moyo na tunabainisha kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja,